Maganga, natokea hapa hapa Mikese, mkazi wa Fulwe. Kwa hiyo mimi niko vizuri, nimejipanga. Anavyotaka kuja Ima ndivyo ninavyotaka kumpokea. Ima kazi yake ni kuchinja ng'ombe, mimi sio ng'ombe, ila kazi anayo. Anataka kumwahidi akifika raundi ya tatu mimi ngumi naacha. Yaani kadangu nimeenda da, nimepiga watu KO. Tuliani nimepiga watu KO na yeye KO inamuhusu. Ni kama nikimkosa KO basi kashinda yeye.
Anasema Mikese ni njia tu, kwa hiyo naye atahakikisha anapita tu kama njia ende anakoenda.
Sawa, yeye kama anasema Mikese njia, kama atapita njia hii labda apite angani, ila akikanyaga ardhi, yaani mimi namhakikishia akishapanda ngazi za kwenye ulingo nitamshukuru Mwenyezi Mungu, imradi awe kashahudhuria katika.
Unampiga raundi ya ngapi ama ushindi tunapata ndani ya raundi ya ngapi na namna gani?
Mimi sasa nikasema ushindi napata kwenye raundi ngapi, ila KO inamuhusu. Wenzake wengi sana hajawahi kufika raundi ya tatu.
Anakutizama hapo, malizia.
Na mimi mwenyewe namwelekeza anitizame hivi hivi, anavyoniona hapa ndio hivyo hivyo ulingoni jinsi nilivyo, anavyokuja ndio ninapopokea hivyo hivyo, nambembeleza Ima Mgogo. Yaani namuombe awe na afya njema, afanye mazoezi, asilete kisingizio sijafanya mazoezi, sijafanya nini. Mimi nataka nimpige ili Pailanda ajue.
Tunaelekea tarehe 26 Oktoba 2024. Mnampandisha hapa. Hija Maganga anaenda kupanda dhidi ya Emmanuel Mgogo. Mpaka hivi sasa ufuaji umefikia wapi?
Oya, mimi naitwa Champion Jimmy Masofa, anabashosho. Simuona jabu inavyouma hii. Light inatoa damu. Kwa yule pale sio bondia. Yule mpiganaji. Au sio? Ila kayakanyaga. Amini kayakanyaga.
Raundi ya ngapi Emmanuel anakaa?
Yaani yule pale akifika raundi 4, si ngumi tunaacha.
Kweli?
Akifika 4 raundi si ngumi tunaacha, na ngumi hatutaki tena, na hela tunampa yeye zote.
Mnacheza na kijana kutoka kwa Power Ilanda, anasifika na kitu ambacho anakifanya. Umejipangaje kama kocha mwenzake?
Si pa Ilanda koto beba mbao toroli. Au sio? Sisi pa Ilanda mbao inaitwa mbao inatoka Mtwara. Kwa yule pale foleni nani afanye asumbui afanye kitu chochote. Amini.
Unamwambia nini Emmanuel?
Ajipange tu angalie, kwa sababu mchezo wa ngumi kwamba kuna kushinda na kupigwa, au sio bwana? Lakini kwamba anachokutana nacho hatuamini.
Morogoro pale.
Ndio.
Pengine mpaka hivi sasa kama uongozi hatua zimefikia wapi dhidi ya kijana wenu?
Hatua zimefikia vizuri. Kwanza nijitambulishe kabisa. Kwa majina naitwa Isa Isa, mwenyekiti wa kijiji hichi cha Fulwe. Lakini kwa jinsi tulivyomwandaa bondia wetu, kwa sababu huyu bondia yuko chini yangu ambaye mimi ndo namsimamia kama kiongozi wake. Lakini pia niseme kwamba huyu champion anaitwa Master KO, kwa sababu tangu aingie ulingoni sasa tuna pambano la sita. Tuna mapambano sita na hajawahi kupigwa hata moja, na yote kashinda kwa KO. Kwa hiyo tumwambie bwana Emmanuel Mgogo ajipange, kwa sababu muziki tunaoleta unakuja mziki kweli. Na uhakika kwamba KO na raundi ya tatu kama atamaliza sidhani.
Pambano hili la Homa SGR lina lengo tu la kutoa kuunga mkono kile ambacho kimefanywa na Mama Samia. Wito wako ni upi? Tunaona anafanya vizuri kwa upande wa mpira wa miguu na maeneo mengine. Wito wenu ni upi kwa upande pia wa boxing?
Wito wetu ni kwamba vijana wangu kwa sasa hivi, kwa sababu hata sisi Mikese tunakuja juu. Kipindi cha Mama Samia tumeonyesha uwezo, vijana hao ndio tumewainua. Tuna kijana wangu Karimu Eli, kuna kijana huyu mwingine ambaye namuita Master KO, kwa sababu tangu aanze hajawahi kupigwa. Niseme tu kwamba niwaambie wakazi wangu wa kijiji cha Fulwe wajitokeze kwa wingi ili tuweze kwenda kuwakilisha hapo nani kwenye pambano litakapofanyika.
Mnaenda dhidi ya Emmanuel kutokea kule Morogoro. Amedai kwao kule ni uhakika mjini nini, hapa ni kama njia, tuna hakika bondia yenu atapitiwa tu kama njia. Mnamwambia nini tukianza na majina?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Ali Juma na ni meneja wa mabondia, lakini mimi niseme kazi ya Mgogo iko mikononi mwa Masai. Kazi ya Mgogo iko mikononi mwa Masai. Kwa hiyo hapa alipoingia vifaru kama mlivyoviona, mabondia kama mlivyoona, machampioni jinsi tulivyotrain, jinsi tulivyowafua, wako imara. Tunapiga ngumi karoti. Inapigwa ngumi, mashabiki macho yanasafishika kwa ngumi karoti. Tunaingia mfumo wa ngumi karoti. Tunaahidi ushindi na tunaahidi Mikese kuileta tena machampioni ambao hawajawahi kupigwa na hatutaweza kupigwa ndani ya ardhi ya Mikese.
Shukrani.